Furika ndani yetu kwa karama zako na vipawa vyako na uweza wako, kwa jina la Yesu. Wewe ni mwalimu, tufundishe leo. Wewe ni kiongozi, tuongoze katika kweli yako. Wewe ni kweli, tupokee kweli yako leo katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Tunamfunika mtumishi wako kwa nguvu zako na uweza wako. Tuwatamie Bwana katika ukumbi wetu katika jina la Yesu. Wote tuseme amen. Hebu mshangilie Bwana. Piga makofi pamoja na mimi namna hii, hivi hivi hivi. Tena amina, amina, amina milele. Makofi sana. Amina, amina, amina milele. Bado. Mikono imekomaa. Piga hivi. Amina, amina, amina milele. Bwana Yesu
Na leo yupo hapa kwetu, amina milele.
Bwana Yesu apewe sifa. Naomba usimame. Tuna muda mfupi, inawezekana sana kwa nisije nikakuacha. Leo ni siku njema ya Bwana, na katika vitu ambavyo natakiwa vipende ni kuto kuchoka kuweko nyumbani mwa nani? Nyumbani mwa Bwana hapachoshi. Petro akasema twende kwa nani? Maana kwako kuna maneno ya nini? Jina la Bwana libarikiwe. Furahia kuweko nyumbani mwa nani? Mwa Bwana. Mwambie mwenzako furahia kuweko nyumbani mwa Bwana. Ni awamu nyingine tena ya kumalizia semina yetu, na ninachojua Bwana atakutendea. Sema amina. Amen. Sema amina. Amen. Nina uhakika na Mungu wangu. Amina. Asifiwe Yesu. Amen. Hakuna ngome itakayosimama na ikadumu. Amen. Kwa sababu tunaye Mungu mwenye nguvu zote. Amen. Sema amina. Amen. Jina lipitalo majina yote, jina la Yesu. Biblia inasema tumepewa jina litupasalo kuokolewa kwalo, nalo ni jina la nani? La Yesu. Kwa hiyo tegemea muujiza wako, sema amina. Amen. Tegemea muujiza wako, sema amina. Amen. Tegemea kutendewa mchana wa leo, sema amen. Amen. Sema amen. Amen. Nataka niimbe wimbo mmoja hivi, alafu twende kuomba wote na tusikie neno la Mungu. Tufani napo haleluya, huona pa imko imba hunificha, hunificha, adui, adui ipata, hunificha, hunificha mkononi mwangu, nishiponi duniani ni tufani daima, anilindapo, Rohoni nitakaa salama. Sema unificha, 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 adui hatanipata, unificha, unificha mkononi mwake. Imba pengine, pengine kuna taabu yanisongeza kwake. Imba naijua, naijua hasira ni ya mapenzi yake. Sema unificha, haunificha adui hatani uni. Yeah. Inua mikono yako juu. Amini unificha. Amini kwamba Yesu anakuficha, anakuficha mikononi mwake, anakuficha kwenye mbawa zake. Adui hakuwezi, katika jina la Yesu. Hii amini hivyo, amini tena. Mkono imba kwa imani huni Mwokozi akufiche, mwenye nguvu akufiche, Baba wa milele akutetee, nguvu zake zisikupungukie. Uone neema mikononi mwake, uone uzima, uone kufanikiwa katika jina la Yesu Kristo. Roho yako ifufuke. Imba tena, roho yako ifufuke kwa jina la Yesu. Nificha. Mwambie Bwana, ponya moyo wangu, ponya akili yangu, ponya ufahamu wangu, uponywe katika jina la Yesu Kristo. Adui hata kupata katika jina la Yesu Kristo. Ikena mosihiri bikaya masakateremei. Mwambie Bwana nifiche katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Wewe ni Mungu utupendaye katika neema na rehema zako nyingi. Ni wakati mzuri ambao Bwana tena tumesimama mbele zako. Adui asipate nafasi kwenye maisha yetu, nguvu za giza zisipate nafasi kwenye maisha ya mtu huyu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ile vita niliyoiona Bwana ninaikataa katika jina la Yesu Kristo. Ile vita ninaikataa juu ya mwanamke huyu, ile vita ninaikataa juu ya binti huyu, ile vita ninaikataa juu ya kijana huyu, ile vita ninaikataa juu ya baba huyu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Moyo wake uponyeke leo, afunguliwe kwa mamlaka ya jina la Yesu, afunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Bwana, uliwafungua kwanza, ndipo ulipowaambia ukweli wa neno lako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Ulipokutana na mtu mwenye tatizo ukasema unataka kuwa mzima, wewe ni baba yetu, tunahitaji uzima, tunahitaji uponyaji, tunahitaji uzima kwenye biashara, kwenye ndoa, katika jina la Yesu Kristo. Kwa watoto wetu tunahitaji uzima, kwenye nyumba zetu tunahitaji uzima, kwenye kazi za mikono yetu tunahitaji uzima, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Hata kama tumekaa kwenye tatizo kwa muda mrefu, lakini wewe ni Mungu wa uzima wetu, wewe ni Mwokozi, hayuko Mungu kama wewe, katika jina la Yesu Kristo. Omba katika jina la Yesu Kristo. Wakati tunakwenda kumalizia, nami nitasoma maneno ya Mungu ili twende pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. Kile unachotamani Bwana akutendee, mwambie Bwana, ninakitamani hiki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Uzima upo, uzima upo, ushindi upo katika jina la Yesu Kristo.
Ni Mungu mwenyewe amekupigania, ni Mungu mwenyewe amekupigania katika jina la Yesu Kristo. Fungua kinywa chako, mwambie Bwana asante kwa sababu umepigana upande wangu, na yeye amesimama pamoja na wewe katika jina la Yesu Kristo. Mwambie ponya moyo wangu ili upokee uzima, ponya moyo wangu ili upokee uzima, uzima wa kiroho kwanza. Katika jina la Yesu Kristo. Aliambiwa Gayo, mpenzi, naomba ufanikiwe, naomba ufanikiwe, naomba ufanikiwe, na kama roho yako ifanikiwavyo na kuwa na afya yako. Roho yako ikifanikiwa, afya yako inakuwepo, uzima wako upo, uponyaji upo katika jina la Yesu Kristo. Tafuta kufanikiwa rohoni, tafuta kufanikiwa rohoni, ufanikiwe kiroho katika jina la Yesu Kristo. Ukifanikiwa kiroho utapindua falme, utapindua falme, utapindua falme. Hakuna kitakachosimama mbele zako katika jina la Yesu Kristo. Ninazungumza na mtu rikaremesikaterina rakesikirikatara raneketesiki kiki katika jina la Yesu. Pokea uzima, pokea uponyaji, pokea uzima, pokea uponyaji. Uponyaji wa kiroho uwe juu yako asubuhi ya mchana wa leo, uwe juu yako mchana wa leo. Uponyaji wa kiroho uwe kwako mchana wa leo. Ona kuponywa rohoni, ona kuponywa rohoni. Bwana akurejeshee chemichemi, Bwana akurejeshee chemichemi, Bwana akurejeshee chemichemi, Bwana akurejeshee chemichemi, akurejeshee nguvu ya maombi, akurejeshee leo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, akurejeshee bubujiko, akurejeshee bubujiko katika jina la Yesu Kristo. Ungelijua ungeomba kukumaanisha katika jina la Yesu. Inawezekana tusiombe tena, tukimaliza tunaondoka. Ungelijua ungeliomba, maana wewe ni Mungu. Bwana amekufundisha neno lake, amefundisha neno lake. Ni wewe kupokea, ni wewe kung'ang'ania, ni wewe kung'ang'ania katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Ona unashinda, ona unavuka, ona unavuka kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo. Ninapiga kila nguvu inayokutesa, ninapiga kila uonevu wa shetani kwenye maisha yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Uonevu wa shetani wa aina yoyote ninauondoa, na hasa unaoanzia kwenye akili, katika jina la Yesu. Silaha zetu zina uwezo katika Mungu hata kuangusha ngome, hata kuangusha ngome, hata kuangusha ngome, tukipinga kila hila za shetani na kila falme na mamlaka na pepo wabaya katika ulimwengu wa roho na wakuu wa giza hili katika ulimwengu wa roho, ninasambaratisha, ninasambaratisha kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Achia maisha, achia maisha ya mama huyu, achia maisha ya binti huyu katika jina la Yesu Kristo. Achia Bwana huyu ambaye ana ukame rohoni katika jina la Yesu Kristo. Ninafukua visima vilivyofukiwa na Wafilisti kwa jina la Yesu. Ninafukua visima vilivyofukiwa na Wafilisti kwa jina la Yesu. Kipatikane kisima cha Rehobothi. Hey! Rikapesi karena sekika ritaparekikakase oripatekirikaka inimosepirikaka rikareposepirikaka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Yesu akupe nafasi, Yesu akupe nafasi, akupe nafasi. Akasema Esau, akasema Isaka, kwa hiyo nitapata, nitaongezeka, maana Bwana ametupa nafasi katika jina la Yesu. Ile milango iliyokuwa imefungwa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo ninaifungua leo, ninaifungua leo juu yako katika jina la Yesu. Iwe ilifungwa kwa sababu ya uzembe wako, na wewe umepona kwa jina la Yesu. Bwana afungue milango, Bwana afungue milango, baraka zikufuate, rimatepisa, uzima wa juu yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ukijisikia kulia mbele za Bwana, wewe piga kelele, wewe piga kelele, wewe piga kelele. Ukijisikia machozi yanatiririka, wewe endelea. Rabarikalebose rikerika tatata. Nashangaa Bwana amelazimisha iwe hivi, Roho Mtakatifu amelazimisha iwe hivi. Riposeki rapaseya ikaremo siribi ikaremo sekita ikaraba siribi
Mbele zako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Naona wanaofurika sasa, naona waliofurika sasa, waliojitahidi
Katika jina la Yesu Kristo.
wanafurika, maana wametamani ibada ndani yao, wametamani chemichemi ndani yao, katika jina la Yesu Kristo. Binti, jiachie tu mbele za Bwana, tamani ibada hii. Roho Mtakatifu anatembea, anafanya operation, anafanya operation, anafanya operation katika jina la Yesu, anafanya operation, anafanya operation. Rita reke zeke rita rinerebe seteri kokokosa rita tala wawoshere beteya rita reke kekesiri rikata. Operation inafanyika, operation inafanyika katika jina la Yesu.
Ondoa kila ugumu kila namna. Ondoa kila ukakasi kila namna ya Bwana. Ondoa kila ukakasi kila namna ya Bwana.
Inafanyika operation ya kiroho, operation ya Mungu mwenyewe, operation ya Roho Mtakatifu asiyekosea juu ya maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Unajiona ya kwamba unao ukame, unatamani ungekuwa unabubujika sahihi, lakini hata sasa bado hujabubujika. Unashangaa wenzako wananena kwa lugha, lakini wewe bado uneni kwa lugha. Wewe ndio ninayekutafuta, uje mbele umwambie Bwana, niko hapa, utembee uje madhabahuni katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Nazungumza na mtu ambaye anataka kufurika, ambaye anajisikia ukame ndani, anajisikia upweke ndani, anajisikia kama bado hajamgusa Mungu. Huyo ndio anamtaka hapa mbele, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Yesu akasema mwenye kiu na aje, na aje, na aje, na aje, na aje, upokee kwa jina la Yesu. Ninamtafuta mtu, Mungu anatafuta watu, anatafuta watu ambao wametindikiwa, wametindikiwa. Erikerita rabase iterika kaka, sitakulazimisha kuja mbele, lakini wewe usikie mzigo wa kuja mbele katika jina la Yesu Kristo. Ukiona una kiu, unaona una kiu, ukiona una kiu, ukiona una kiu, ukiona una kiu, ukifika hapa wewe jimimine.
Asante kwa neema yako, mfalme wa amani.
Kuna wengine naona hawajanielewa. Binti, unajijua ya kwamba huwezi kuomba hata dakika 2, huwezi kuomba dakika 5, si upite tu mbele. Roho Mtakatifu anatembea hapa, nguvu inatembea mahali hapa, nguvu inatembea mahali hapa, nguvu inatembea mahali hapa. Wewe binti, usipite mbele katika jina la Yesu Kristo. Unaujua udhaifu wako. Ninaita watu, usije ukapitwa na karama hii, ukapitwa na ibada hii, ukapitwa na nguvu hii katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ukifika hapa, funika macho yako, omba, jiombee mwenyewe, jiombee mwenyewe, ng'ang'ana, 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 rakete reketa, rikarabobobose, ritarekete, ritetetete, riko ritaka, reposerebere. Ukifika hapa usinyamaze, toa sauti yako, jiombee kwa jina la Yesu, mwambie ninakutaka Mungu, ninakutaka Mwokozi, afufue ndani yako, afufue ndani yako. Kuna kitu kinaumbika ndani yako.
Ondoa kila ukakasi Bwana.
Kuna mtu yuko huko nyuma lakini ameng'ang'ana tu, hataki kuja. Si ungekuja upone, si ungekuja ufunguliwe katika jina la Yesu Kristo. Si nimekualika wewe, ni wito wa Roho Mtakatifu. Binti, using'ang'ane hapa ulipo, na unajijua mapungufu yako. Yesu yupo, anayekuita ni Mwokozi, ili akutendee muujiza, ili akutendee muujiza, ili afufue kazi ndani yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, ili afufue, ili afufue. Ukifika hapa, omba kwa sauti, inua mikono yako juu, piga kelele mbele za Bwana katika jina la Yesu. Pokea nguvu, pokea nguvu ya Roho Mtakatifu ya kuendelea mbele, ya kumtumikia Mungu katika jina la Yesu Kristo. Pokea nguvu ya maombi katika jina la Yesu. Pokea, pokea jaa ujae, ufurike tena wewe kwa jina la Yesu, ufurike tena wewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Bwana atengeneze moyo wako kwa upya. Jiachie mbele za Bwana, usinyamaze hapa, siombe umaanishe, mwambie Bwana, hata kama najua ulimkosea Bwana, mwambie Bwana, niko hapa, niko hapa. Wewe unasamehe, wewe unasamehe, ulinifia msalabani.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea nguvu, pokea nguvu. Katika raba, rita rababa, rakatera. Tunaye Mungu anayesamehe, tunaye Mungu anayerehemu, anayesamehe. Yeye sio mwanadamu, yeye ni Mungu mkuu, yeye ni Mungu mkuu, anayefufua,
Unayetukakasa Bwana.
anayefufua, anayefufua. Moyo wako ufufuke, imani ndani yako ifufuke katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ibada ifufuke katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Reposana rikaremase ritetetete riterikaka esikia uvute uwepo wa Bwana ranasirika katika jina la Yesu Kristo. Waliojiachia wananena kwa lugha, wananena kwa lugha, waliojaa wananena kwa lugha katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Binti, ungeliomba saizi ungekuwa unanena kwa lugha katika jina la Yesu Kristo. Ungekuwa naomba, umejikaza tu shingo hapa, lakini huombi. Hatufanyi hayo kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ungetoa sauti yako, mbona saizi ungekuwa unanena kwa lugha, ungekuwa unanena kwa lugha. Bwana anatengeneza ndani yako, anafanya operation ndani yako katika jina la Yesu.
Ondoa kila ugumu Bwana, ondoa kila ukakasi Bwana, ondoa kila ugumu Bwana, ondoa kila ugumu Bwana, ondoa kila ugumu Bwana, ondoa kila ukakasi Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Fufuka, fufuka, vipawa vifufuka ndani yako kwa jina, kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa wewe shetani kama
Wewe shetani, wewe mtesi, popote ulipo, kwa jina la Yesu ninapiga kazi zako katika jina la Yesu Kristo. Achia maisha ya mtu huyu katika jina la Yesu Kristo. Moto, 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 moto kwa jina la Yesu Kristo. Moto unatembea, moto unatembea, moto unatembea kwa jina la Yesu Kristo. Umenyamaza kimya, uombi wewe.
Katika jina la Yesu Kristo. Ondoa kila ukakasi Bwana.
Laiti ungelikuwa unaomba katika jina la Yesu Kristo, ufurike tena, ufurike tena, ufurike tena, ufurike tena. Nashangaa watoto mnashangaa, na nyie mngekuja kuomba, Roho Mtakatifu yupo kwa jina la Yesu Kristo. Binti, unaweza ukapiga kelele kwenye vitu vingine, lakini mbele za Bwana, Bwana umenyamaza. Bwana kinywa chako kimefumbwa, umejaa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu umejaa na wewe. Endelea kupiga kelele kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Kristo iwe juu yako wewe.
Neema yako Kristo Bwana iwe juu yangu Mfalme wa amani, iwe juu yangu katika jina la Yesu Kristo.
Pokea kwa jina la Yesu, ufufuke kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Ondoa kila ukakasi Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Dinalaje, moto unawaka, moto unawaka katika jina la Yesu Kristo.
Wewe ni mwaminifu Bwana, wewe ni mwaminifu Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Oritera maseke rikekekeseke, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Ondoa kila ugumu Bwana, ondoa kila ukakasi Bwana, ondoa kila ukakasi Bwana, ondoa kila ugumu Bwana, ondoa kila ugumu Bwana, ondoa kila ukakasi Bwana, ondoa kila ugumu Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Usimwangalie mtu mwingine, jipiganie mwenyewe, jipiganie mwenyewe wewe, katika jina la Yesu Kristo.
Niongoze katika neema yako Bwana, niongoze katika neema yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Hakikisha unajipigania mwenyewe, unapambana mwenyewe.
Ondoa kila ukakasi Bwana, ondoa kila ugumu Bwana, ondoa kila ukakasi Bwana, ondoa kila ugumu katika maisha yangu Bwana. Nirejeshee neema yako Bwana.
Ingelikuwa ni pesa ungeling'ang'ania, ingelikuwa ni pesa ungeling'ang'ania, usingeacha, ungeng'ang'ania.
Oh, lika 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 lika. Oh my Father, glorious Father, katika jina la Yesu Kristo.
Lakini si unaona ambavyo hufanyi inavyostahili.
Nizidishie neema yako Bwana, nizidishie neema yako Bwana, nizidishie neema yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Niondolee neema yako Bwana, niondolee neema yako Bwana, niondolee neema yako Bwana, nizidishie neema yako Bwana, nizidishie neema yako Bwana, nizidishie neema yako Bwana.
Usimwangalie mtu, jiangalie mwenyewe katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka.
Haleluya. Neema yako Bwana, neema yako Bwana, neema yako Bwana, nizidishie neema yako Bwana, nizidishie neema yako Bwana, nizidishie neema yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Furika, furika, ujae kikombe cha kujaa na kushindiliwa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Angalia nafsi yako, jiangalia nafsi yako mwenyewe kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nafsi yangu Bwana, imekutumaini Bwana, imekukimbilia wewe Bwana, ili isiaibike Bwana, imekukimbilia wewe Bwana, ili isiaibike Bwana.
Uking'ang'ana kwenye nafsi yako mwenyewe, Mungu anatengeneza ndani yako, Mungu anatengeneza ndani yako, Mungu anatengeneza ndani yako, Mungu anatengeneza ndani yako katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Niongoze katika njia zako Bwana, tengeneza neema yako Bwana, tengeneza neema yako Bwana, tengeneza njia yako Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Niondolee neema yako Bwana, niondolee kila ukakasi Bwana, niondolee kila ugumu Bwana, niondolee kila ukakasi Bwana.
Yako matengenezo hapa. Watoto, fungeni macho, ombeni, msishangae mtu.
Oh Bwana Yesu,
Roho Mtakatifu yupo kwa ajili yako katika jina la Yesu.
ondoa kila ugumu kila roho yangu inatamani
Atakusaidia shuleni, atakusaidia shuleni.
roho yangu inatamani kutembea katika misingi yako.
Uribasarika rakekekekeke ritetereka katika jina la Yesu Kristo.
Roho yangu inatamani kutembea katika misingi yako Bwana. Roho yangu inatamani kuwa karibu nawe Bwana.
Tembea Roho Mtakatifu, tembea Roho Mtakatifu, tembea Roho Mtakatifu.
Tengeneza roho yangu Bwana, tengeneza nafsi yangu Bwana, tengeneza mawazo yangu Bwana, tengeneza njia zangu Bwana.
Umesema nasi, umesema nasi. Asante kwa moto huu, asante kwa moto huu.
Asante kwa ajili ya neema yako Bwana, asante kwa ajili ya upendo wako Bwana.
Umesema unatengeneza, umesema unatengeneza vile
Nizidishie neema yako Bwana, Neema yako Bwana, tengeneza maisha yangu Bwana, tengeneza fahamu zangu Bwana.
Imeondoka, ile vita imeondoka, maana umepigana mwenyewe kwa ajili ya binti huyu, umepigana mwenyewe kwa ajili ya baba huyu, umepigana mwenyewe kwa ajili ya mama huyu, umepigana mwenyewe kwa ajili ya kijana huyu, katika jina la Yesu.
Tamani nikujue Bwana, tamani nitembee katika njia zako Bwana, tamani nikujue Bwana. Muda mwingi nimekuwa mjinga, muda mwingi nimekuwa mpumbavu, muda mwingi nimekuwa mjinga. Leo hii Bwana nimepata neema ya kulisikia neno lako Bwana.
Umepigana mwenyewe kwa ajili ya familia hii.
Baba, tazama Bwana, ganga moyo wangu Bwana, ganga roho yangu Bwana, ganga roho yangu Bwana, ganga roho yangu Bwana, ganga roho yangu Bwana.
Raketeseke rikatabesa rikorabese ritarababa ritatata rikerebese rekesi ritara ritara yetere rikeke rikaka.
Tengeneza maisha yangu Bwana, ondoa kila hatia mbele zako, ondoa kila hatia kila namna Bwana, tengeneza hatima yangu Bwana, ondoa kila hukumu Bwana, katika jina la Yesu Kristo.
Kama uko nyuma na hauoni uneni kwa lugha, ni bora ungekimbia mbele.
Oh Bwana Yesu, oh Bwana Yesu, tengeneza maisha yangu, tengeneza hatima yangu, tengeneza hatima yangu Bwana, niende sehemu nyingine wapi Bwana zaidi yako Bwana?
Usijitenge na wenzako. Wakati wengine wanabubujika, wewe umejitenga. Wewe una shida gani kiroho? Katika jina la Yesu Kristo. Wakati maji yametibuka, wewe bado huingii kwenye maji hayo.
Sina mahali pengine pa kwenda Bwana, sina mahali pengine pa kwenda Bwana zaidi yako Bwana, sina mahali pengine pa kwenda Bwana zaidi yako Bwana.
Ripazeni mwenye kiu, mwenye kiu,
Ni wewe ndio unaweza kutakasa, ni wewe ndio unaweza kutengeneza Bwana, ni wewe ndio unaweza kutengeneza Bwana, ni wewe ndio unaweza kubadilisha maisha yangu, ni wewe ndio unaweza kubadilisha maisha yangu, ni wewe ndio unaweza kubadilisha maisha yangu, ni wewe ndio unaweza kubadilisha maisha, ni wewe ndio unaweza kubadilisha maisha yangu.
mwenye kiu apokee, mwenye kiu katika jina la Yesu. Haijalishi kama ni kijana wa kiume mdogo, neema ya wokovu ipo, neema ya Roho Mtakatifu ipo katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya uponyaji ipo, nguvu ya uponyaji ipo katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu Kristo.
Hakuna mwingine Baba, na ndio maana niko mbele zako Bwana, na ndio maana niko mbele zako Bwana. Tengeneza maisha yangu Bwana, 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 ganga moyo wangu Bwana, ondoa kila hukumu katika jina la Yesu Kristo.
Ninauliza neema, ninauliza neema, ninauliza neema kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Tembea Roho Mtakatifu. Asante, asante Bwana, asante Mungu mkuu.
Tengeneza maisha yangu Bwana. Asante Mungu wangu, asante Mungu wangu.
Niseme nini mbele zako Bwana?
Niseme nini mbele zako?
Si ni wewe unatenda, si ni wewe mtakatifu, si ni wewe mwenye nguvu, si ni wewe utendaye makuu ya ajabu ya kushangaza, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Si ni wewe peke yako Bwana, ni wewe mtakatifu Bwana, ni wewe ndio mwenye nguvu Bwana, ni wewe ndio uwezaye kuniinua, ni wewe ndio uwezaye kuniinua Bwana. Oh Bwana Yesu, badilisha maisha yangu Bwana.
Asante kwa Roho Mtakatifu.
Asante kwa Roho wako Mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo.
Rita rebese, ungeliomba sasa hivi ungekuwa unabubujika,
Ondoa kila hukumu ya Bwana, ondoa kila hukumu ya Bwana, ondoa kila hukumu ya Bwana.
ungeshangaa na machozi yanatiririka.
Sina mahali pengine, sina mahali pengine pa kukimbilia Bwana, ila kwako wewe Bwana.
Usijihukumu hapa katika jina la Yesu Kristo.
Wewe unaweza kutengeneza njia zangu, ni wewe ndio unaweza kubadilisha maisha yangu, ni wewe ndio unaweza kutengeneza njia zangu, ni wewe ndio unaweza kuniinua Bwana.
Usijihukumu hapa kwa mamlaka ya jina la Yesu. Usijihukumu. Mwambie Bwana niguse tena, mwambie Bwana niguse tena, mwambie Bwana fufue ndani yangu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Niguse tena Bwana, niguse tena Bwana, fufua ndani yangu Bwana, fufua hatima yangu Bwana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Mwambie Bwana fufua.
Bwana fufua Bwana, fufua maisha yangu, fufua njia zangu Bwana, fufua maono yangu Bwana, fufua njia zangu Bwana, fufua njia zangu Bwana. Niko mbele zako, niko mbele zako Bwana, katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo. Mwambie Bwana fufua.
Bwana fufua, fufua njia zangu Bwana.
Bwana anaweza, Mwokozi anaweza.
Unaweza, unaweza Bwana, tengeneza nami Bwana, tengeneza na kwangu Bwana, tengeneza kwa wengine, tengeneza nami Bwana, tengeneza na kwangu pia.
Kama anaweza kwa wengine, anaweza na kwako, katika jina la Yesu Kristo. Kama anajaza wengine, wewe kwa nini? Mwambie Bwana niko hapa.
Niko hapa Bwana, tengeneza na kwangu pia e Bwana, tengeneza na mimi e Bwana, nitengeneze na mimi pia Bwana, tengeneza njia zangu, tengeneza njia zangu Bwana.
Binti, sauti hiyo mbele za Mungu aliye hai ndio umeamua kumpa Mungu sauti hiyo.
Wewe ni mwaminifu Bwana, najua wewe ni mwaminifu Bwana, tengeneza na ni kweli wewe umenifia msalabani Bwana, tengeneza na kwangu Bwana, sio kusikia tu kwa wengine Bwana, tengeneza kwangu Bwana, tengeneza kwangu Bwana, rejesha mazoezi yangu, rejesha ujasiri wangu Bwana, katika jina la Yesu Bwana.
Ni kweli aliyekufia msalabani, si yupo kwa ajili yako? Bado machozi yamekauka, ibada imekauka, katika jina la Yesu Kristo. Kataa, mwambie Bwana ninakataa, mwambie Bwana ninakataa, katika jina la Yesu Kristo.
Ninakataa Bwana, ninakataa, ninakataa Bwana, ninakataa.
Mwambie Bwana ninakataa, katika jina la Yesu Kristo. Mwambie mimi ninakataa, wewe ni Mungu, wewe ni mtakatifu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Mwambie Bwana ninakataa. Rika rebose riteterikoko rabesiri rikai. Kataa ukame mwenyewe, kataa hapa, ng'ang'ana, ng'ang'ana, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Hili ni wingu limeshuka, wingu limeshuka, wingu limeshuka, wingu limeshuka, ni kwako tu. Wingu limeshuka, usipitwe na wingu hili. Itarabosonimeta. Wapatikane wapi wanawake walio? Mungu anawatafuta wanawake wanaolia, wanaoomboleza. Leo kanisa limekosa wanawake wanaolia, wanaoomboleza. Anasema ili waje watulilie, macho yetu yachuruzike machozi. Anasema wapatikane wapi wakina mama ili wafundishe binti zao kulia, ili wafundishe binti zao kulia. Wakina mama Hata maombi pia hayapo. Lakini leo kanisa la ukombozi kama jina lake lilivyo, katika jina la Yesu Kristo. Ni wewe mama, ni wewe nazungumza na mtu ritaraba babaseke riteribi wisiribikata uriparekeseka, katika jina la Yesu Kristo. Usipitwe na wingu hili, usipitwe na uponyaji huu wa kiroho, usipitwe na uponyaji huu wa kiroho. Bwana anashughulikia roho yako, anashughulikia roho yako ili aondoe tatizo lililo ndani ya roho yako, ili aondoe tatizo. Tatizo likiondoka kwenye roho yako, tutapatikana watu waombao, watapatikana watu, watapatikana katika jina la Yesu Kristo. Itarebe sititi, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ona machozi ya kina mama yanavyotiririka, riterita rekeke, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Ona katika jina la Yesu Kristo, hata huyu binti Bwana unatenda juu yake katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Inawasha moto, moto. Usiniangalie mimi, jiombee mwenyewe. Pokea, pokea, jaa, jaa kwa jina la Yesu. Kubali kikombe kifurike, kubali kikombe kifurike. Ungeliendelea, kikombe kinafurika katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kikombe kinafurika, kikombe kinafurika. Hey, kikombe kifurike, hey, kikombe kifurike katika jina la Yesu Kristo. Siomba kwa sauti, sipiga kelele mbele za Bwana aliye hai. Kikombe kifurike katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Uzima na uponyaji ungeliomba wewe usingekuwa kama ulivyo, lakini umenyamaza mbele za Bwana. Katika jina la Yesu kikombe kifurike na uzima uingie ndani yako katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai, katika jina la Yesu, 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 katika jina la Yesu. Hata wewe Bwana anakupenda tu, neema yake ipo ili ujae mchana wa leo. Usitoke hujajaa, toka umebubujika, toka umebubujika mbele za Bwana, utoke na changamko, jiachie, omba mbele za Bwana, upokee kipawa katika jina la Yesu Kristo. Kama kina mama wenzako wananena kwa lugha, wamejaa kwa lugha, ni wewe tu katika jina la Yesu. Mwambie Bwana, niko hapa. Nenda tu madhabahuni pale ukang'ang'ana na Mungu wako katika jina la Yesu. Binti umekaa nyuma, eti kama ungejua usingelikaa huku, usingejitenga hivi. Kwa jina la Yesu Kristo ninafuta mashtaka ndani yako yanayokuzuia usiombe, yanayokuzuia usitoe, usifungue kinywa chako kwa Mungu wako. Kwenye ibada hii, binti, fungua kinywa chako, mwambie Yesu, nihurumie tu. Mbona sauti unayo? Usijihukumu, mwambie Yesu nihurumie. Anasubiri useme nihurumie, ili akusafishe, ili akujaze kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Upokee kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Pita mbele pale, nenda kaombe madhabahuni, mwambie Bwana niko hapa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Upokee kwa jina la Yesu, ujae ufurike ripo rita reke sika ikarebe soto raneketiririsa rekeritare riteterika kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Iko nguvu inayotembea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Mlaze mtoto pale chini uombe vizuri kwa jina la Yesu Kristo, maana nguvu inatembea rikeritori rikaramese katika.
Jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, ni wakati wa matengenezo. Tengeneza na Bwana leo, tengeneza na Bwana leo. Bwana akutendee wewe, ufanikiwe katika jina la Yesu, ufanikiwe katika jina la Yesu. Ninakataa kila uharibifu ndani yako katika jina la Yesu, ninapiga kila uharibifu ndani yako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Shetani, wewe mtesi, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake, achia maisha yake. Ninaharibu, ninaharibu kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Moto unawaka, moto unawaka, moto unawaka. Wewe pita pale mbele, wewe usijitenge na wenzako kwa jina la Yesu Kristo. Rapeseke rakekeke, binti ungepita mbele. Mabinti wenzako wananena kwa lugha, ni wewe tu umebakia, ni wewe tu umebakia, umeng'ang'ana kwenye hicho kiti katika jina la Yesu. Rafiki, simama tu katika jina la Yesu, wewe simama tu, reketeremesa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Funika macho yako, mwambie Mungu, niko hapa. Wewe sema tu hayo maneno, sema Yesu, niko hapa, Yesu, niko hapa, na mimi nitembelee, na mimi nitembelee. Tamka hayo maneno niliyokuambia, sema niko hapa, najua ni mgeni, lakini omba chochote kwa Yesu leo katika jina la Yesu Kristo, na upokee halitarebo kwa jina la Yesu Kristo, upokee uzima kuanzia utosi wako mpaka wayo mguu wako katika jina la Yesu Kristo. Moto wa Roho Mtakatifu usafishe moyo wako, usafishe moyo wako katika jina la Yesu Kristo, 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 katika jina la Yesu. Wewe ni mponyaji Mungu, ponya moyo, ponya roho ya mtu huyu. Si unajua alivyo na ukame, kwa maana hawezi hata kuomba mara nyingine. Anatamani akukaribie wewe, lakini anazuiwa. Kile kizuizi kimevunjika leo kwa mafuta ya Roho Mtakatifu, kwa mafuta ya Roho Mtakatifu, kwa mafuta ya Roho Mtakatifu. Baba Mungu, unazalisha watu wenye nguvu hapa ambao Tuangoma itatikiswa na wao, itatikiswa Tuangoma na hawa watu. Huyo binti mtendee na yeye pia. Inawezekana ana hukumu moyoni, lakini wewe ulitufutia hukumu pale msalabani. Ulipogongomewa msalabani, ulifuta kila aina ya hukumu kwa jina lako takatifu. Mpe neema tu. Shetani asije kufanya umelala hapa, asikufanya ulale katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Uzima uumbike ndani yako. Hakuna shtaka, maana uko mikononi mwa Mungu ali hai. Ninakutangazia uhuru katika jina la Yesu. Ukubali uhuru huu kwa kumwambia asante Yesu, kwamba wewe ni Mungu wa rehema, urehemuye watu. Piga kelele kwake, mwambie Yesu, ninakushukuru sana katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Heri keramasitirika katika jina la Yesu Kristo, akurejeshee yale maombi uliyokuwa unaomba, akurejeshee ile bubujiko.
Asante kwa sababu unatenda hivyo Mwokozi. Na huyu ambaye bado Bwana mtendee. Moto wa Roho Mtakatifu ulipuke ndani yake, ulipuke ndani yake. Ule mlipuko wa Roho Mtakatifu ukubalike ndani yake, usafishe, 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 usafishe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Katika jina la Yesu Kristo. Asante kwa mabinti hao wazuri, asante kwa vijana hao wazuri, asante kwa kina mama hao wazuri. Umetenda jambo jipya ndani ya kila mmoja, umetenda jambo jipya ndani ya kila mmoja, umetenda jambo jipya ndani ya kila mmoja, katika jina la Yesu Kristo. Baba, ninapokea muujiza huu mkubwa ndani ya moyo wa binti huyu, ndani ya moyo wa kijana huyu, ndani ya moyo wa baba huyu, ndani ya moyo wa mama huyu, ndani ya moyo wa mtoto huyu. Ibada iumbike ndani yake katika jina la Yesu. Uwe mzima kwa jina la Yesu, ufanikiwe, ujae maneno ya Mungu ndani yako kwa ajili ya mafanikio yako. Bwana akutendee hivi na kuzidi. Sante Mungu, sante Mtakatifu. Unaweza ukasimama pia kwa miguu yako. Simama kwa miguu yako. Kiramore karabosete tetema. Lori ramene mositi pikori kama ketisiki. Anamane mosiri minaka beshika pori. Ikaterina katamakoya sitiri. Ori nese peto sharamande terapori kanderese rebekaya masi. Rikibo sanaka kakatiri bikaraba. Eti ramando kesiki tarabari kosea. Irabori rane katatetera bosai. Rapotiri kare kori tari kori sari. Eri teri keri soyata. Eri keri seri kori. Irabosa. Arita. Asante kwa uzima, asante kwa uponyaji, asante kwa uponyaji wa mwili katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Asante kwa kumtoa mwanamke huyu kwenye jaribu, asante kwa kumvusha salama mwanaume huyu, asante kwa kuwashindia vijana hawa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Libarikiwe jina lako kwa kuponya tumbo la mama huyu. Wewe ndiye unamjua kila mmoja sawa na hitaji lake.
Fanikiwe katika jina la Yesu. Uinuliwe, ubarikiwe. Bwana akutendee. Mungu asikupungukie neema yake. Wema na fadhili zake ziambatane na wewe. Uone uheri na utele, ufanikiwe kila uendapo. Biashara yako ifanikiwe, watoto wako wafanikiwe, nyumba yako ifanikiwe, wewe ufanikiwe katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti hai. Jina la Baba mwema, Mungu mwenye nguvu, ninakushukuru kwa sababu ibada hii uliikamata mwenyewe Roho Mtakatifu na umetenda muujiza. Hata kama mtu akijisikia kama hajapona, lakini wewe umetenda. Labda asijisikie kama ameguswa, lakini wewe umetenda. Imba, unasimama kwa Yesu. Oh. Ima. Sadaka natege. Imba kwa sauti ambaye huombi, imba. Mwokozi ni kwake nasimama, ndiye ndiye salama, ndiye
Nikiitwa hukumuni,
Roho
nina amani,
nikiwa
kwa haki yake, sina hofu mbele zake.
ni kwake
Kwake Yesu
nasimama, ndiye
mwamba ni salama,
ndiye mwamba ni salama, ndiye mwamba ni salama, ni kwake.
Shangilia Bwana amekuweka huru. Piga kelele Sema Yesu. Piga kelele za Yesu. Yesu. Asante Yesu. Kwa nguvu, asante Yesu.
Haleluya. Taratibu, rudi sasa kwenye kiti. Rudi kwenye kiti. Tunasoma ili andiko alafu tunamaliza ibada yetu. Jina la Bwana libarikiwe. Ili uende na ili andiko na Mungu akusaidie. Sema amina. Sema amina. Sema amina. Katika jina la Yesu Kristo. Luka 5 mstari wa kwanza Mpaka wa 5. Naomba ulisome hilo andiko. Luka 5 mstari wa kwanza mpaka wa 5. Jina lake Yesu libarikiwe sana.
Luka 5 mstari wa kwanza mpaka wa 5.
Naam.
Ikawa makutano walipomsonga,
Ikawa makutano walipomsonga,
wakilisikiliza neno la Mungu,
walikuwa wanasikiliza nini? Neno la Mungu.
yeye alikuwa amesimama kando ya ziwa la Genesareti.
Alikuwa amesimama Yesu kando ya ziwa Genesareti, alikuwa pwani.
Akaona vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa,
Vikatokea vyombo viwili vimekaa kando ya ziwa.
lakini wavuvi wametoka,
Wavuvi walikuwa wametoka, hawapo.
wanaosha nyavu zao.
Walikuwa wanaosha nyavu, si walikuwa na samaki, wao walikuwa wanaosha nyavu.
Akaingia katika chombo kimoja,
Yesu akachukua chombo kimoja.
ndicho chake Simoni,
Na mimi naomba nikwambie, fanyika kuwa chombo cha Yesu. Fanyika kuwa chombo cha Yesu. Ili uone ukibarikiwa, fanyika kuwa chombo cha nani?
Yes.
Cha Yesu. Sikiliza maneno yake, afu fanyika kuwa chombo cha Yesu. Na Yesu hataomba, ataingia. Mruhusu aingie ndani yako. Alafu
akamtaka akipeleke mbali kidogo na pwani.
akataka atumike. Kwa hiyo usiache kumtumikia Mungu. Sema amina.
Amen.
Sijasikia, sema amina.
Amen.
Usiache kumtumikia nani?
Mungu.
Mungu. Akamwambia kipeleke mbali kidogo na pwani.
Akaketi akawafundisha makutano ali chomboni.
Akatumia chombo cha Petro kuwafundisha watu. Nazungumza habari ya kujifunza. Alafu
Hata alipokwisha kunena,
alipomaliza mahubiri na mafundisho yake,
alimwambia Simoni,
akamwambia Simoni,
tweka mpaka kilindini,
sasa peleka chombo kilindini, mimi kazi nimemaliza, nataka nikubariki. Akikutumia Yesu hata kuacha hivi hivi, ni lazima akubariki. Sijasikia, ni lazima akubariki.
Amen.
Ukitumiwa na Yesu hata kuacha hivi hivi, ni lazima akubariki. Amina. Sema.
mkashushe nyavu zenu mvue samaki.
Akaambia, nendeni mkashushe nyavu mvue samaki.
Simoni akajibu akamwambia,
Simoni akamwambia Yesu,
Bwana mkubwa, tumefanya kazi ya kuchosha usiku kucha,
Bwana mkubwa, yaani usiku kucha tulikuwa haijalishi kama ulifanya kazi ya kuchosha usiku kucha. Sikia neno la Yesu. Sikia neno la nani? Anasemaje?
tusipate kitu, lakini kwa neno lako nitazishusha nyavu.
Petro akasema, sijapata kitu, lakini kwa namna nilivyosikia ukifundisha makutano, na mimi umeniamuru niende mpaka kilindini nikashushe nyavu. Kwa neno la Yesu nitashusha nyavu. Mwambie mwenzako, kwa neno la Yesu shusha nyavu.
Kwa neno la Kristo shusha nyavu.
Mwambie tena, kwa neno la Yesu shusha nyavu.
Neno la Yesu shusha nyavu.
Kwa neno la Yesu fanya. Kwa neno la Bwana fanya biashara. Kwa neno la Bwana lima. Jina la Bwana libarikiwe. Usiache kwa sababu vilishaharibika sana. Ukimtumikia Yesu atakupa direction. Akamwambia, mlikokuwa mnavua siko kwenyewe, peleka kule. Ukiendelea kusoma Biblia inasema wakapata samaki wengi. Ndani ya Yesu kuna samaki. Mwambie mwenzako kuna samaki lakini anataka ufanye nini?
Wengi.
Sijasikia, ufanye nini? Umtumikie, usikie neno lake, ulitii neno lake, alafu umtumikie. Kwa neno la Bwana fanya. Sijasikia. Kwa neno la Bwana fanya. Kwa neno la Bwana funga karanga. Kwa neno la Bwana omba. Maana peke yake ndio jibu. Sema amina.
Amina.
Sema amina.
Hakuna kingine kitakachokutoa ila neno la Bwana.
Amen.
Using'ang'ane na vitu vingine. Namaliza semina hii na mimi nitamwambia Bwana, niliwaambia kwamba kwa neno lako wafanye. Usifanye kwa neno la mtu mwingine, fanya kwa neno la Bwana. Hata kama ulikuwa umeshachoka ndio unasafisha nyavu, uondoke mikono mitupu. Yesu ameingia ndani yako.
Amen.
Fanya. Fufuka, fanya. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu alipoingia kwenye chombo cha Petro kilibarikiwa.
Amen.
Kilipata samaki wengi. Kwa nini? Yesu aliingia. Sasa ndio ujiulize, wakati anaenda kushusha nyavu Yesu alikuwa ameondoka? Amna Biblia iliposema Yesu alishuka, ila alisema tuweka mpaka kilindini na yeye akiwemo. Ukiwa na Yesu kufanikiwa ni lazima. Kufanikiwa ni lazima. Kupona ni lazima kwa jina lake takatifu. Nikutakie baraka za Mungu aliye hai na uzima utokao katika kiti chake cha enzi. Ufanikiwe katika maisha yako kwa neno la Bwana. Fanya. Kwa neno la Bwana usikate tamaa. Ili mradi amesema nenda kafanye. Ile biashara iliyokuwa imekufa kaifufue. Ila msikilize, usiache kumtumikia. Mtumikie. Mwambie mwenzako usiache kumtumikia Bwana.
Usiache kumtumikia Bwana.
Maana kazi za kutumika zipo. Jina la Bwana libarikiwe. Asifiwe Yesu. Yesu akasema tuweka mpaka wapi? Ingia, zama kwa maombi, zama kwa kusoma neno lake, zama. Samaki wapo kwenye ziwa hilo hilo ambalo walikosa samaki usiku kucha, walikuwemo. Walipokuwa na Yesu, samaki walifanya nini? Tena sio wachache, wakawaita mpaka wenzao, jamani njooni, chombo kinataka kuzama. Wakapata samaki wengi. Baraka za Mungu ziko nyingi. Sema amina. Na wewe umebarikiwa.
Amen.
Kwa sauti ya wagonjwa, na wewe umebarikiwa. Na wewe umebarikiwa. Kanisa la Ukombozi limebarikiwa, maana Yesu yumo. Kama hayumo ni jambo jingine, lakini yumo. Tumemuona mchana wa leo akituhudumia. Si kwamba hayupo, yupo. Yupo, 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 yupo Mwokozi Bwana. Katika jina la Yesu Kristo, naondoka umechangamka. Mungu aliye hai akutendee hivi na kuzidi, akutengenezee ushuhuda, akutengenezee ushuhuda, akutengenezee ushuhuda, akutengenezee ushuhuda, akutengenezee ushuhuda. Jina la Bwana libarikiwe. Yesu alimtengenezea ushuhuda Petro wa samaki wengi. Na wewe ushuhuda wako upo, mtengenezaji anaitwa Yesu. Ila msikilize, alafu mtumikie. Ruhusu akae ndani ya chombo chako, utauona ukuu wake. Baba, unastahili. Umekuwa pamoja nami, ninakushukuru. Neema yako Baba yangu haikupungua wakati wowote. Toka siku ya kwanza hata leo umeonekana. Ninao ushahidi wa wazi ya kuwa umeonekana. Umemtendea binti huyu, mama huyu, kijana huyu, baba huyu na mtoto huyu. Umeponya moyo wake, ninaamini. Kanisa lako ninaliacha mikononi mwako Mungu. Kile ambacho umekifufua naomba kiendelee ndani yao katika jina la Yesu Kristo. Uwasaidie. Nguvu, enzi na mamlaka ni vyako katika jina la Yesu Kristo. Tupige kelele wote tuseme nimepokea. Piga kelele, sema nimepokea.
Kwa jina la Yesu aliye hai, mimi ni mshindi na zaidi ya kushinda kwa Yesu aliyenipenda, katika jina takatifu. Amina. Nimemaliza, alafu niseme hivi, nimkabidhi mchungaji madhabahu. Kakaangu, unaweza kumaliza sasa. Jina la Bwana libarikiwe. Asifiwe Yesu. Naomba niseme hivi.